Ushapata story kwamba ukienda mji fulani sehemu fulani, kwa kaka zetu ambao waliotangulia walienda kule, wanakwambia ukishafika mji fulani ukienda sehemu fulani unakutana na Watanzania, na Watanzania tulikuwa na uwezo wa kujikusanya pamoja, umeona. Na ukishakuwa mgeni, umeelewa eh? Na ukishakuwa mgeni yani unapokewa vizuri, kwa sababu lafizi yetu wa Tanzania tunajuana, na ukimwona mtu yote black ya bwana, hey, excuse bwana, excuse sir, can you help me? Where is it? You see the Tanzanian boy here in around? Anaweza akakuleta, unaweza kukuta Mghana ambao tunaita mapopo wa Nigeria nani, na tulikuwa tunaishi nao, kwa sababu pale Ugiriki mabaharia tulikuwa wengi, nchi nyingi, wa Cape Verde, wa Suriname, sawa, wa Ghana, mapopo, wa Burkina Faso, wa Gambia, umeelewa? Afrika Magharibi ndio wengi wamejaa, wa Kenya, wa Zambia, tuko wengi sana. Na wa South America wako wengi, hasa wa Chile. Wa Chile ndio wako wengi kweli kweli. Stowaway, unaingia katika meli, unajaribu kuuliza kama hapa bandarini, kama unampata baharia pale ndani, unazungumza naye bwana, akija mjini huko unamuuliza lini mnaondoka? Anasema tunamaliza nafikiri kesho kesho kutwa. Sasa akishakwambia kesho kesho kutwa, wewe unaingia mle ndani. Mle ndani kuna sehemu za matanali, kuna chain locker, engine room. Sawa. Meli ina sehemu nyingi sana za machimbo, kuna stozi. Sawa. Sasa unapojificha kama unapoingia chain locker, chain locker chumba chake ni kikubwa sana, inaokaa cheni ile ya nanga. Sawa. Unaweza ukakaa pembeni mle na ukalala. Ukitaka kujisaidia usiku, meli iko dipu, mnatoka. Sawa. Mnatoka pale kwa sababu meli si inazimwa taa. Una uwezo wa kutoka chain locker mpaka huku mbele cabin, na ukafungua cabin ukaingia jikoni ukaiba mikate ukaiba nini nini, mnarudi tena kule. Una uwezo wa kuingia, unapita pale pale. Sasa unapita wakati wa wafanyakazi wanafanya kazi. Kwa sababu kama bandari yetu kazi inafanyika hata Romania. Mimi mwenyewe nishakaa watch nikalala. Watu wameingia kazini sijui. Mpaka na kuja kuamshwa na chief officer. Usingizi umeendelea. Unajua kukaa masaa 12 macho sio mchezo. Tena unakaa ngazi ya meli hii, wewe uko hapo. Utakuta meli nyingine automatic. Ile ngazi pap, mashine yako unapandisha ile ngazi, unaipandisha juu. Wale wakiita chini kule pap, vipi time za gangwe hii inatoka, lingine linaingia, shift hii inatoka, nyingine inaingia. Unateremsha ngazi, wale wanatoka, shift nyingine inaingia. Umeelewa bwana? Sasa unatizama zile siku. Kwa sababu kusimshachukua mikate nini unayo. Unatizama siku ya kwanza. Meli ishapiga bomba, kipiga bomba la pili, kipiga oni ya kwanza. Stand by. Sawa, utasikia tu stand by, stand by, wanafungua kamba, spring, kavo, nini sawa. Wanavuta kamba maibi wale. Meli inavyovutwa na tagi. Sawa. Mpaka ije kupata wei yake, call pilot ateremke, ndo waonde mdogo mdogo mpaka akatafute full wide ni mbele. Sasa wakati kama wewe ni mzoefu ukikaa mle ndani unajua sasa hivi iko full wide. Au hapa slow slow bado. Sasa wakati huo inakwenda slow au wana uwezo wakaenda wakakaa nje kabisa anchorage. Wakati ya nanga wakafanya search wao kama wao. Wakati huo pilot kashashuka. Wanafanya search mle kama kuna stowaway, wakijiridhisha hakuna, wanaondoka, lakini pengine watu wako humo humo. Sasa ukipanda meli kama za Kirusi huo tunaitaga Rostock. Wale wanakuua, Wafilipini wanakuua. Wanakutengenezeni mapipa ambayo tunaita paranja. Mapipa yanakuteremsha dipu, wanakuwekeni pale na mikate na maji juu. Ile pipa litaelea lakini nchi kavu litafika. Hali zami. Labda utakufa wewe hapo juu. Ndio mnawekwa. Kuna wengi walikufa. Sasa ukishasahau kitu ambacho kilichoniogopesha ni ilikuwa 83. Nilipanda meli moja inaitwa Ademos. Ile bwana tulikwenda Dubai. Unajua Dubai ukipita Gulf of Aden kwenda Dubai. Saudi Arabia ile. Tulikuwa kwenda Irani, ilikuwa Irani. Kuna papa wengi sana pale. Katika kuokolewa Mtanzania mmoja wa Cape Verde wawili, Mchile mmoja na nani hawa watu South America hawa, Mchile mmoja na Mgambia mmoja na Wagiriki kama watatu. Katika crew karibu 28 walitoka watu 20 nafikiri. Kajaribu hata tunaangalia majina waliokufa, nikaliona jina la Shabani. Niliumia sana. Alafu sasa tunaangalia ile taarifa habari, baada ya masaa kama 8 hatujafika Haifa Israeli, tunakumbana na hiyo zoruba ya bahari. Bahari ilichafuka vibaya mno. Nikasema sijui tutafika salama. Tumepakia simenti tunatoka Constanza Romania. Hii yani sitoisahau. Ndani ya siku 4 hakuna kilichopikwa, tulikuwa tunakula mikate tu. Njaa kwanza usikii. Kulala ulali. Maana ukilala kwenye kitanda ushachomoka. Uko chini. Mawimbi yalivyokuwa makali. Kwa sababu bahari ikichafuka hata chifukuka hapiki chochote, huwa anatayarisha mikate. Labda upate kopo la maharage upasue ule. Lakini kuna chupa za maziwa zipo, masoda na nini. Unakunywa, maisha yanaendelea. Lakini kwa kweli kazi ya bahari, ubaharia sio kazi ya mchezo. Uwe na nguvu. Mimi niliingia sina ujuzi wote, lakini ujuzi nimepata. Sasa hivi sijui, lakini nasikia watu wengi wanatumia vyeti. Lakini kwa Mgiriki ninavyomjua mimi na ninavyomtambua mimi, hathamini sana cheti. Kwa sababu sisi alikuwa anatuchukua hata hatujaenda DMI. Lakini kazi tumejua humu. Hata kaka zetu waliotangulia kuanza hizo kazi za ubaharia. Kama miaka ile unajua 80 kaka zetu walikuja na mitumba hapa. Ma 54 na nini. Walikuwa wananunua Holland 54 moja dola 100. Kusafirisha huko dola 100. Sasa mtu ana dola 3000 atakosa kununua gari? Ananunua gari, aleta huku Nyerere akazifungia uwanja wa Taifa. Wamekuja kupewa sijui 81. Kwamba kila mtu akachukue gari yake. Kwamba hawa watu wametumikika na wamefanya kazi. Lakini sasa hivi nasikia mtu anachukua dola 10,000 kwa mwezi. Na contract ya zamani ilikuwa ni miezi 9. Sijui sasa hivi gari kama ipo au hakuna. Umeelewa? Sijui labda wewe nikuulize na wewe unasoma huko, ipo hiyo au hamna mnavyosoma? Hamjajua bado. Lakini pale DMI ukikaa ukiingia kwenye mtandao ukiuliza vizuri TF ITF utaona. Kwa hiyo hata mimi jina langu ITF lipo hapo tulopandisha meli Israeli, mimi mmoja wapo. Mwaka 81. 81 tunaingia 82. Indian Ocean ina zoruba yake. Hakuna bahari tulivu. Bahari maji yaone tu hivi hivi, lakini bahari ikichafuka imechafuka. Sawa. Pacific ndio wanasema ndio bahari kuu. Na ni kweli shughuli yake pevu. Atlantic vile vile sikudanganye mtu. Ndio maana unaambiwa kuna Bay of Biscay hiyo. Umeelewa? Mimi nimepita. Kuna English Channel hii. Unaitafuta Uingereza hiyo. Yaani sehemu ya kwenda siku 3 mnaweza mkatumia wiki mko hapo hapo. Meli inaenda narudishwa nyuma, mnaanza tena mnaenda mnarudishwa nyuma. Sehemu ya kwenda siku 3 mnaweza mkatumia siku 7. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sababu chombo kile kimeundwa bwana. Na kuna wataalamu, Mwenyezi Mungu wataalamu ni nani? Wa binadamu wenyewe. Na chombo kinafika. Pasipo mzigo kuloa wala nini. Ilikuwa 79 hii. Nilivaa meli moja MV Kikan. Tuliondoka hapa mimi, marehemu Omari Blacksondo na mtoto mmoja marehemu Abdu Chogo wa Toilala.
Ile meli ilikuwa inaenda Singapore. Sisi tumekuja kuibuka baada ya siku 7. Sasa ya masantina tulikaa kule engine room. Santina ile oili nyeusi. Sasa ukitoka mle maoili huko. Sasa tumeibuka mchana. Wale maibi wote walitukimbia. Waliona kama mizimu hii. Lakini binadamu. Sasa kapteni akakaa juu akatuangalia, chief officer nini. Sawa. Akaambia hapo hapo deki kwanza wapige manika. Yaani yale maji ya bahari yanavutwa, kuna mashine mle kila kitu unajua. Hata kusafisha achi amsafishi na maji ya kawaida. Kuna maji ya bahari yale yanavuta, mnasafisha, mnatoa na mnamwaga. Sasa yale pale mkikaa unapigwa manika ili yale masantina maoili ya kutoke. Ukishatoka unaenda bafu, tukapewa bafu, tukaoga, tukapewa nguo. Kwanza tukafungiwa kwenye chumba kimoja. Baadaye kapteni jioni amemaliza kula shift saa 11 ile. Maana meli wanakula kwa wakati. Saa 1 unaamshwa, 1:30 mpaka 1:25 mshamaliza kunywa chai. Mnakaa pale mnata story, mnavuta sigara. 1:30 mko deki, kila mtu yuko section yake. Bosi anapanga kazi, bosi ni wewe utakwenda sehemu fulani, wewe utakwenda sehemu fulani, utakwenda sehemu fulani. Mnapiga kazi kama nusu saa, dakika 45 au 1 hour. Anakuuliza una smoke, dakika 5. Unaweka brush chini au nyundo chini, unapiga sigara yako, ukimaliza unaendelea. Saa 4 kamili coffee time. Dakika 20. Kahawa pale mess boy ukija anashaandaa kahawa, wewe unakunywa chai, kahawa, wewe unakunywa soda, maji. Analeta. Sawa. Akileta mshakunywa pale, mnamaliza, mnaondoka zenu. Hakuna mtu kuchukua chombo hapo. Hiyo ni kazi ya mess boy. Hata unapokula sahani hapo hapo, chupa bia unaacha hapo, ni kazi ya mess boy. Umeona bwana? Saa 6 kasoro dakika 5 akigonga tu nyundo, kila kitu mnaweka chini. 6 kamili mko mess, chakula 1 hour mpaka saa 7. Saa 7 mnapata lunch pale, mnatia story. 6 ile kamili mpaka na nusu saa 7 mnaingia tena kazini, mnakula mzigo. Saa 9 kamili coffee time. Coffee time na kama kawaida dakika 5 zile za sigara zipo pale pale. Mnapiga mzigo mpaka 11 kasorobo. Mnakusanya vitu kama mna brush, manyundo, nini nini nini, rangi zimebakia nini, mnarudisha store. Bosi anafunga. Wakati huo chief officer akashapita anaangalia nini mmekifanya. Akishakula, kama chief officer akishakula anayo haki kuteremka kuangalia. Kazi gani nilisema bosi umesimamia? Ambaye mimi nisimamia hiki, nisimamia hiki, nisimamia hiki. Kazi imefanyika vizuri, ikifanyika anamwambia bosi haijafanyika vizuri hivi, kama kuna kasoro mtaambiwa. 11 pale mkishamaliza kula unaingia chumbani kwako, una bia yako, ushaoga, konyagi yako, una whisky yako, unaweza ukaoga zako, ukakaa pale juu ya deki, unakula sigara yako, unakula bia yako, unakunywa nini. Tulipofungiwa baadaye tukaja tukamcha, tukauliza maswali kama sisi tunachohangaikia kazi. Kapteni akasema hapa kazi hakuna, ila mtakachofanya mtakuwa mnafanya day work humu ndani, sawa? Mtafanya day work, nikifika Singapore nitajua nitawashushaje. Basi bahati mbaya tulivyofika Singapore, yule kapteni alituchuuza yule. Kumbe alishawapigia immigration saa nyingi. Sasa zile kazi zile tulofanya kazi na nini na nini, akasema ile zenu mtafanya kazi ndio zitawakatia tiketi ya ndege kurudi kwenu. Sawa? Sasa hataki kubakia kitu, maana hatuna kitu mfukoni. Tumeondoka vile vile tulivyo. Suruali moja, shati moja. Kidogo akatupa dola 150 150. Mimi pale Singapore airport nikanunua jeans moja, viraba. Na nini nikabaki na dola kama 100 na kitu. Ndio tukaja hapo mpaka Bongo. Bongo tena immigration lazima wakudaki kwa sababu sikuondoka kihalali.
Ile muhuri wa departure hakuna. Sasa pale kuna immigration wengine kaka zetu, sawa, kina Kurwa Kirumanga na nani, nani, shikaji wa ndugu zetu hao. We pita hivi. Nyie kwanza subirini, akishaondoka wale, na wewe ondoka. Basi kama wengine mnaachiwa unaondoka, wengine wanafikishwa mahakamani.